Tunazidi kujifunza kila siku katika ripoti ya leo, na hili ndilo kusudi kubwa zaidi. Ndugu yetu Ester anashare nasi. Ester anasema kitendo cha baba mdogo kuja hospitali na mdogo wangu kuonyesha hali ya tofauti linipa shida sana. Yaani linipa shida kweli kweli. Kuna vitu ambavyo niko navyo moyoni mwangu mpaka sasa hivi sijavizungumza. Nakumbuka nyakati kabla sijaenda shule, mdogo wangu akinisihi nisiondoke. Na nilipoondoka ndo yakatokea haya majanga yaliyotokea. Kwa niliona ni vyema, ni muda sahihi wa kuweza kumshirikisha mama. Nakumbuka nilimwambia mama na mazungumzo na wewe, na mama akasema sawa. Kweli niliweza kukaa na mama, na mama nilimueleza maneno haya. Nilimwambia mama kuna vitu havipo sawa, lakini havipo sawa katika muonekano ambao pengine inahitaji labda uchunguzi zaidi. Mama akaniambia vitu gani unazungumza? Nikamwambia mama, nilipokuwa nimekuja likizo niliweza kuzungumza siku moja na mdogo wangu nikimtaja kwa jina. Nikamwambia kuna vitu aliniambia ambavyo vilinipa ukakasi sana. Na mama alitaka kujua ni kitu gani ambacho mdogo wangu aliweza kunieleza, nami siku sita nikamueleza kama ambavyo nimeweza kukueleza wewe. Mdogo wangu ananiambia ataniambia kama nikija pale nyumbani na kuishi ndo atanieleza. Na nikamueleza jinsi ambavyo niligundua kama mdogo wangu hayuko sawa. Lakini hayo yote yalizidi kumshangaza mama. Mama akasema, mbona mara zote yuko sawa? Sijawahi kuona na shida yoyote. Hajawahi kuniambia chochote. Nikamwambia mama, we kumbuka uko busy. Labda wa kutueleza ni yule dada aliyeondoka. Niliweza kumwambia mama, kwa sababu inawezekana mtoto akawa na shida ambayo sisi hatuijui, kwa sababu tuko mbali na wewe uko busy na mambo yako ya biashara. Lakini mama aliendelea kusikiliza katika hivi ambavyo nilimueleza. Na nikamwambia mama, kuna kitu ambacho kinanishangaza. Achilia maneno ambayo mdogo wangu alinieleza. Lakini tukiwa hapa room, alivyokuja baba mdogo, mbona mtoto ameshtuka sana? Amejikunyata, na isitoshe akaanza kunyosha kidole tena mkono wake wa kushoto akimuonyeshea. Nakumbuka mama akasema, yani Ester, yani hizi ni chuki ambazo unataka kuzikuza. Kwa hiyo ukizungumza hiyo sentensi unakuwa na maana gani? Huoni kama mdogo wako ana matatizo? Huoni kama kuna shida mdogo wako ambayo ameipata ambayo hatujui imetokana na nini? Na unaona anavyoongea vitu vya ajabu. Hii si dhahiri anaweza akamuonyesha mtu yote hata wewe. Nikaambia mama, sio kwamba mimi nakataa, hapana. Unavyosema sawa, lakini kwa nini iwe ba mdogo? Kwa nini atie hofu na ajikunyate vile anapomuona yeye ba mdogo na sio mimi au mtu mwingine? Mama akaniambia, hebu zungumza kitu cha kueleweka. Mtoto ana matatizo ambayo yanamfanya apoteze kumbukumbu, aone labda vitu ambavyo labda sio vya kawaida. Ni muda wa kusubiri majibu kutoka kwa daktari. Mimi naloliona hapo, umeshaambiwa malaria yamepanda kichwani, unazungumza vitu gani? Sasa mimi toka mwanzo nilijua hili nikiliwakilisha kwa mama, pengine mama hata aliona kama anavyoliona mimi, lakini mimi tayari nimeshaona kuna shida. Inawezekana baba mdogo labda kuna vitisho ambavyo amekuwa akimpa mtoto, au kuna vitu vingine ambavyo sio kawaida kuweza kuvielezea au kuviona, labda mtoto vimemtokea kwa kupitia baba mdogo. Kwa nini awe vile? Lakini sasa mama kwa sababu yuko katika love na anampenda yule kijana sana, na yeye mwenyewe anasema kwamba anampa company, anamsupport katika vitu vyake, ni mwepesi akimwagiza. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasikilizana, kwa hiyo ana faida kuwepo kwenye maisha ya mama. Kwa hiyo tayari penzi ni kubwa yani. Mama hakuendelea kunipa nafasi na akaniambia tulia. Nilisha kuona toka siku nyingi elimu unayoipata unataka kuanza kunipanda kichwani. Sipendi. Alafu maneno tumeongea mimi na wewe, nisije nikaanza kusikia unaanza kuzungumza upuuzi wako. Acha mtoto apate matibabu, tujue tatizo ni nini. Hivyo ndivyo ambavyo mama aliweza kunieleza. Ester anasema ndo kama ambavyo nasema, mitazamo iko tofauti. Nilisema haina shida, basi tutangoja majibu ambayo yatakuwa ni uhakika kwa mujibu wa madaktari watakavyoweza kuendelea kumfanyia vipimo mtoto. Ester anasema mimi na rafiki yangu ambaye nimekuwa nikimshirikisha jambo hili toka mwanzo, kwa niliweza kumcheki na tukazungumza naye.
Na aliweza kuniambia, mimi nafikiri Esther ni muda wa kwenda shuleni kufuatilia. Fuatilia hata marafiki zake wa karibu anaongea vitu gani, ni vitu gani ambavyo mtoto anafanya, fuatilia. Wakati uko hospitali fuatilia pia hilo. Kwa na mimi nikalibeba kwa uzito pia, nikasema kweli lazima nifuatilie. Mtoto wetu mdogo wangu taarifa zake za kuumwa walimu wanazijua. Kwa hiyo taarifa hizo tuliweza kuwapa. Lakini iliweza kunibidi niweze kufanya utafiti wangu mimi mwenyewe kama dada mtu. Kweli niliweza kwenda shule na nikaongea na mwalimu wa darasa. Nikamwambia mwalimu, mimi kuna vitu nataka tu niweze kujua kuhusu mdogo wangu. Akaniambia vizuri, umekuja kama mzazi, kama dada mtu, kaka mtu, kuja kujua, na sisi walimu waga tupo hapa kwa ajili ya kuangalia watoto na usalama wao pia. Kweli niliweza kukaa na mwalimu, niliweza kumueleza A mpaka Z. Nikasema mimi nimeamua kuja shule niweze kujua tu mawili matatu, lakini yeye akaniambia mwalimu, kwa jinsi ambavyo alikuwa akimuona mtoto, anamuona tu yuko sawa, hana tatizo lolote. Yaani hata maendeleo yake pia sio kwamba eti ni mabaya, hakuna shida yoyote. Shida ilivyojitokeza ni vile tu mtoto ambapo aliweza kudondoka, na hata sisi kwa sababu hatujawahi kumuona mtoto akiwa na hali kama hii, yani mdogo wangu akiwa na hali kama hii kaleta taharuki, na ndio maana kuweza kumhakikisha anapata matibabu. Lakini kabla ya hapo kwamba kuna kitu tuliona kwa mdogo wako, hapana. Ndivyo ambavyo niliweza kuambiwa. Nikasema asante. Na mdogo wangu anapenda kuongea na kucheza cheza na watoto gani? Yaani marafiki zake ambao yuko nao karibu, kwa sababu mdogo wangu sasa hivi ana umri wa miaka 11 anaenda miaka 12. Kwa hiyo unaona umri ambao mtoto anaweza akajieleza na anakuwa na marafiki zake ambao anakuwa anacheza nao. Kwa sababu mwalimu alisema kabla ya kupatwa na tatizo mtoto alikuwa yuko sawa. Nilimshukuru na nilitaka tu kujua kampani yake. Basi mwalimu aliweza kuniambia mdogo wangu mara nyingi anapenda kucheza na yule, kukaa na yule, na darasani anakaa karibu na fulani. Nikaambia sawa, asante, nashukuru. Basi sikuishia hapo. Hakika sikuishia hapo. Nataka kujua nini kinachomsumbua mdogo wangu. Yaani ndio amekutwa na hiyo hali kama hiyo, inawezekana ni malaria, inawezekana ndio matatizo ya kiafya. Lakini kwa nini mdogo wangu alikuwa na hofu alipomuona baba mdogo? Yote haya yalizidi kunipa kasi kutaka kujua viwili vitatu. Niliweza kuanza kufuatilia hawa ambao ni marafiki wa mdogo wangu, na huyu ambaye niliambiwa ndio yuko naye karibu zaidi, na yeye naona ni age moja na mdogo wangu. Nilimuita nikamwambia, si unanijua mimi? Akaniambia hapana, mimi sikufahamu, lakini nikajitambulisha, akasema ah, ndio. Nikamwambia basi mimi nataka tuzungumze. Nilimwanzia mbali kwenye mazungumzo na nikamwambia mara nyingi ukikaa na mdogo wangu huwa anapenda kuzungumza nini? Aliniambia vitu ambavyo anapenda kuzungumza, ambavyo waga wanapiga naye story. Lakini akaniambia sentensi hii, huyu ambaye ni rafiki na mdogo wangu aliniambia sentensi hii. Aliniambia akimtaja jina la mdogo wangu kwamba muda unapofika wa kurudi nyumbani yeye hubadilika kabisa, anakuwa hataki kurudi nyumbani. Nikamuuliza hiyo hali imemwanza lini? Akasema ni muda tu, ikifika tu muda wa kuja kwenda nyumbani anakuwa mnyonge. Hata mimi nikamuuliza kwa nini upendi kwenda nyumbani? Wote tunafurahia kwenda nyumbani, kwa nini wewe upendi kwenda nyumbani? Ananiambia hamna kitu. Hamna kitu. Haya aliweza kuniambia rafiki wa mdogo wangu ambaye anasoma naye shule. Nikajisikia vibaya sana. Nikamwambia niambie chochote ambacho unakijua, nieleze tu. Akaniambia mimi sijui chochote zaidi ya hiki ambacho nimeweza kukwambia. Nikamwambia na akiwa hataki kwenda nyumbani anakuwa anasemaje zaidi, maneno gani anaongea? Huyu mtoto akaniambia anasema tu yeye anatamani hata awe angekuwa tu anakaa tu shule, akae tu anasoma huku kwa shule asirudi nyumbani. Nikamuuliza alishawahi kukwambia nyumbani kuna shida gani? Kwa nini hataki kurudi nyumbani?
Huyu mtoto akaniambia hajawahi kuniambia. Na hata siku moja nikamwambia basi kama wewe unaona uvivu kwenda nyumbani basi twende kwetu. Akaniambia mama angeweza kuniruhusu ningeweza kuwa nakuja kulala hata huko kwenu. Lakini hakuwahi kuniambia kwamba kuna shida gani. Nilihisi labda kuna vingine anaweza kaa anavijua, kama watoto wanaweza kuwa wanazungumza, labda anaogopa kuniambia. Nikamwambia mdogo wangu, naomba uniambie vyote. Mimi nampenda mdogo wangu, si unajua, na anaumwa. Kwa nataka kujua nini kinachomsumbua. Na nikamuuliza mpaka anadondoka, hali ilikuwaje? Akanieleza tu siku hiyo alikuwa amekuja shuleni, yuko mnyonge. Hata nikamuuliza unaumwa? Akaniambia anasikia kichwa kinauma, hajisikii vizuri. Nikamwambia sasa si ungeomba tu ruhusa ungekaa nyumbani? Mdogo wangu akasema hawezi kukaa nyumbani, anatamani hata siku ya Jumamosi, Jumapili awe anakuja shule. Kwa hiyo sasa tukashinda hivyo, lakini akawa yuko mnyonge, hakuweza kutoka tabreki, akawa tu amekaa, ndo akaja akapata hiyo shida. Kwa hiyo haya mimi nilikuwa naelezwa na huyu mtoto ambaye yuko karibu na mdogo wangu. Lakini katika kuendelea kumhoji nilihisi hakuna anachokijua zaidi ya haya aliyonieleza. Lakini haya kwangu ni makubwa sana, kwa sababu kama mtoto anatoka nyumbani aenda shule, akimaliza masomo ni furaha ya mtoto kurudi nyumbani kujumuika na familia. Sasa kama mtoto anaona shida kurudi nyumbani, ina maana nyumbani kuna tatizo. Na mimi nikitazama nyumbani naona sioni tatizo, yani sioni kuna tatizo gani mpaka mtoto aone ana sababu ya kwenda shule Jumamosi na Jumapili. Na mimi kama dada mtu sijawahi kujua siku zote, sijawahi kujua kama mdogo wangu anapitia changamoto kama hizo. Lakini hata mama naamini hajui hichi kitu. Sisi kama familia hatujui kama mtoto muda wa kurudi shule hataki kurudi nyumbani. Nijisikia vibaya, nijisikia vibaya sana. Kwa nini nimeshindwa hata kugundua haya mapema? Niliweza kushukuru, lakini pia siku sita nilisema nitamtafuta na mwingine kwa sababu nilionyeshwa na mwingine. Lakini huyo mwingine nikana hakuwa anajua kabisa, ila aliweza kunielezea siku tukio lilipotokea. Na hili ni tukio ambalo kwa sababu alidondoka, kwa hiyo wanafunzi wengi wana maelezo jinsi ambavyo tukio lilitokea, kwamba nilisikia na mimi nikaona watu wanakusanyika na mimi nikasogea. Kwa hiyo hakuwa na mengi zaidi ya huyu wa kwanza ambaye nilielezwa kwamba ndio yuko karibu naye zaidi. Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Esther katika ripoti ya leo hapa EFM.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nanyi kidogo, jamaa, FM ninavyoipenda. Hakika redio nyingine sijaziona, nimeona leo bora niwaambie, huenda labda nanyi mtaisikiliza mkiwa nyumbani au kwenye gari. O jamaa, FM ninavyoipenda.
EFM. Kidogo tu.
Esther anasema haya yote nilizidi kuweza kufuatilia kwa sababu niliweza kumshirikisha mama na mama tayari yuko ndani ya penzi, nikajua kuna kitu. Lakini kwa uchunguzi ambao uliweza kufanyika, labda mdogo wangu anaweza kawa amefanywa vitu vibaya. Unajua, labda amefanywa vitu vibaya, labda amebakwa, amefanyaje. Hakukuwa na shida kama hiyo kabisa. Mdogo wangu yuko fresh kabisa. Na hichi ni kitu ambacho na mimi kama dada niliweza kukihisi, labda mdogo wangu anaweza kawa anapitia mapito kama hayo, ndio maana yuko vile. Kwa hiyo hakukuwa na kitu kama hicho. Lakini mimi kwa sababu ni binti, sikusita kumweleza mama haya ambayo nilikuwa nimesikia, nimeambiwa. Nikamwambia mama, nyinyi ndio mlikuwa siku hiyo wa kwanza katika kumpokea mtoto baada ya kupata taarifa kwamba amedondoka. Mmeweza kufuatilia kuweza kujua ilikuwaje? Nikamwambia mama, mimi nimefuatilia na nilichojua ni 1 2 3. Mtoto alikuwa hataki kurudi nyumbani mama. Mama akasema, ni nani anakuambia maneno? Mtoto anarudi kila siku nyumbani na anampa mahitaji yote na anapata chakula na kila kitu kinachohitajika. Nikamwambia mama, kila kitu unanikatalia. Anasema nakukatalia kwa sababu huyu ni mtoto wangu, nina uchungu naye na mimi ndo waga nakaa naye. Wewe unakaa naye hapa? Wewe unakuwa uko shule. Kwanza kuniletea ujuaji wako. Yaani mama akihisi kama mimi nataka kuraise hoja labda za kumwataki huyu baba mdogo, yani ninavyohisi hisia zake. Nikasema sawa, haina shida. Lakini nina masikitiko sana ndani ya moyo wangu. Esther anasema mdogo wangu hajawahi kuwa na shida ya kudondoka hata siku moja. Lakini kwa maelezo ya vipimo ambavyo viliweza kupimwa kwa mdogo wangu ikaonekana ni mtoto ambaye ana kifafa. Na hichi si kifafa kile cha kudondoka kusigina miguu kwamba anadondoka tu hivyo, yani kama anapata bumbuazi anabaki anashangaa hivyo, yuko hivyo. Lakini pia wakasema na malaria ile ilikuwa imepanda kichwani, ndio maana akawa kama kuwa anaweweseka. Sasa ni ugonjwa gani ambao umempata mtoto katika mazingira kama haya? Hata mama pia majibu yaliweza kumshtua. Lakini jumla yote juu ya yote ikaonekana kama ni mazingara fulani hivi. Yaani kama mazingara, nikizungumza hivyo unakuwa unaelewa, mapicha picha yasiyoeleweka. Na kwa sababu shangazi alikuwepo, alisema toka mwanzo mtoto alivyokuwa na hali kama hii, nilihisi hichi kitu si cha kawaida. Mtoto hajawahi kudondoka, amedondoka shuleni, tumemleta hospitali, lakini bado majibu yake yanakuwa ni ukakasi, bado tunashindwa kuyaelewa. Mimi naona tufanye kitu. Shangazi aliweza kutoa ushauri huo, na mama akasema mimi siamini hayo mambo, nitaendelea kufuata ushauri ambao madaktari wanasema. Siwezi kumchukua mtoto kwenda kumpeleka huko mambo ya kwenda kufanyiwa sijui madawadawa gani, sitaki. Mama aliweza kumkatalia wifi yake kwamba hataki mtoto atapatiwa pale matibabu. Basi nakumbuka madaktari waliendelea kufanya kazi yao, lakini Esther anasema niseme ukweli kabisa, nilivyotazama mdogo wangu nikasema hapa tunaweza tukakaa hata mwaka mzima tunamtibia. Hii sio hali ya kawaida ambayo anayo mdogo wangu. Na huyu ambaye ni baba mdogo, yani sasa hivi ndio simuoni kabisa akiwa anakuja hapo hospitali. Lakini kwa upande wa mama yeye anaona ni sawa. Lakini mimi nikasema kuna kitu hapa hakiko sawa. Kwa nini hivi? Kwa nini nikabaki nikijilaumu? Kwa nini nilikubali kuondoka kwenda shule bila kuzungumza na mdogo wangu akiwa yuko na akili timamu? Hili nilijutia sana na nitalijutia siku zote kwa sababu nilifanya makosa. Kwa sababu nilikuwa nipo gizani na sijui nini kinachoendelea. Nilianza mtaani pale kuwatafuta watu ambao hata waga wanaweza kuwa wanazungumza na mdogo wangu au watoto wa age kama ya kwake, angalau nisikie kitu chochote ambacho labda kilikuwa kinamfanya mdogo wangu ashindwe kuwa huru anapomuona baba mdogo ajikunyate, akose amani. Na mimi sasa nakosa msaada kwa sababu mama kila anapozungumza ananiataka. Hatuwezi kukaa tukazungumza kwamba basi tuchunguze, hataki. Na huyo ndo mtu wake, ndo mpenzi wake. Siku hizi huyu baba mdogo ndo anaendesha magari ya baba, yani yeye ndo baba hapa nyumbani, yeye ndo yeye yani. Na mama ndo anasema ndo anamsaidia katika vitu vyake na nini, buko katika mapenzi ya namna hiyo. Lakini hii ilizidi kunisumbua mimi na muda wa shule unaendelea, lakini sikuwa tayari kuondoka mpaka niweze kujua nini kinachoendelea. Na tukawa tunagombana na mama. Mama ananiambia, kwa hiyo wewe ni daktari, wewe ni nani? Wewe ni muuguzi? Nijibu. Kwa hiyo utakaa hapa eti unamwangalia mdogo wako unamtibia wewe? Unakaa kila siku kuibua tu hoja zisizokuwa na akili. Wewe si unajifanya msomi wewe. Msomi gani unaanza kumuunga mkono mamako, unaanza kumuunga mkono shangazi yako kwamba kuna mazingara. Kuna mazingara kati mtoto umeshaambiwa ana matatizo na anaweza katibiwa. Nikamwambia mama, matatizo unashindwa hata kufikiria matatizo yameanza lini ya mtoto. Mama, mbona unakuwa kama umefungwa? Mimi sijasema wala kumuunga mkono shangazi. Nimesema inawezekana shida inayomsumbua mtoto sio ya kawaida, ndicho nilichosema. Basi hakika ilikuwa ni mtafaruku. Mama akiniambia niondoke niende shule, na mimi nasema mama, siondoki mpaka nimuone mdogo wangu ameamka tena ana akili timamu ndio utaondoka, niko tayari kurudia mwaka. Mama akaniambia kwa sababu unajilipia ada wewe, Fanya maamuzi yako. Wewe si ndo unayejilipia ada. Unakaa hapa tu hapa unaleta umbea umbea. Mama aliniambia maneno kama hayo. Wakati ambapo mimi nipo napambana kwa ajili ya kuweza kujua ukweli nini hasa ambacho kimesababisha haya. Sikuacha kumtanguliza Mungu pia. Mungu, naomba unisaidie kwa sababu hapa nipo gizani, sijui hata mdogo wangu ana shida gani. Kwa nini mtoto alikuwa hapendi kurudi nyumbani? Nataka kujua. Kuna dada ambaye walishamuondoa mimi nikiwa niko shule. Nilisema nitamtafuta na mama nilimwambia, mama tumtafute yule dada. Tumuulize yule dada kwa sababu yeye alikuwa hapa nyumbani. Tumuulize. Na mimi nikawa namuuliza mama, huyu dada ambaye mmemleta ametoka wapi? Lakini inavyoonekana huyu dada ambaye amekuja hapa sasa hivi tupo naye, inaonekana aliyemleta ni baba mdogo. Yani katika yule kuondoka baba mdogo akaona akasema kuna mtu, ila ndio akamleta. Kwa hiyo huyu ni mtu wake. Yani ni watu labda ni family au mtu tu anayemfahamu amemsaidia kuja kupata kazi pale. Kwa hiyo mimi nataka yule ambaye mimi nilikuwa namfahamu. Mama anasema sina mawasiliano naye, sijui yuko wapi. Yani nilizidi kuchanganyikiwa, maana niliamini yule atakuwa na neno la kusema. Nikiwa namwambia mama, embo naomba ujitahidi basi tupate hata mawasiliano na yule dada. Bado mama alinyanyuka kwa sauti, akionekana kukasirishwa jinsi ambavyo naendelea mimi kuonekana kama anachimba chimba sana haya mambo. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Ester. Simulizi ya Ester ni simulizi ya kifamilia. Tunaishi katika familia. Nami nakueleza taratibu taratibu ili uweze kupata kuyafahamu mambo pengine ambayo unaweza ukawa hujawahi kuwaza kama yanaweza yakawa around na sisi katika familia zetu. Unapomsikiliza Ester, naamini kuna mwanga mpya utaupata. Basi mimi kwa sababu dakika zangu zimekwenda kweli kweli, mimi niishie hapa. Lakini kwambie.